Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amemaliza kuhojiwa na kamati ya bunge kuhusiana na utendakazi katika wizara iliyoteuliwa. Wandayi ameahidi kushirikiana na serikali katika mpango wa kuuza na kusafirisha mafuta katika nchi za nje, kauli aliyokuwa akipinga hapo awali. Tazama.
It is this animal that we call take or pay. These are IPPs which have been given, which have signed PPAs, the power producing agreements, with the Kenya Power and Lighting Company. And the agreement is such that whatever they generate, you either take it, or if you don't take it, you still pay for it. Empower REREC fully to be able to undertake the mandate of last mile connections. Okay? So that KPLC can concentrate, can focus on its commercial function business.